Utapewa, ila mimi naangalia upepo. Nimekaa eneo nimelichoka, nahitaji nihamie eneo lingine.
Mhm. Ndio.
Kwa hiyo nikiamua hivyo sio lazima eti nizeekee hapo kwa sababu hapana, ni kitu ambacho kinahamishika.
Kwa sasa hivi Pamoja Records iko wapi?
Sasa hivi ipo Kinondoni Mkwajuni.
Okay. Na umekuwa ukifanya ngoma na kwa nini kila msanii au kama sio kila, yani kwa nini asilimia kubwa ya wasanii ambao wanafanya ngoma kwako lazima uweke sauti yako?
Ya, sio lazima, ila wanamziki wenyewe ndo wanakuwa wanapenda, wanataka. Unajua mtu unamwambia, unajua mimi ni producer,
Sio kama zile za Dunga, producer moja kwa Dunga alikuwa inasemekana kwamba alikuwa analazimisha wasanii wake lazima, yani ukienda kurekodi kwa Dunga lazima atie sauti.
ambia mimi ni producer tu.
Na sijui umemwiga Dunga.
Hapana, unajua mimi sio kama napenda kuimba kwenye nyimbo ya kila msanii. Unakuta msanii anakuja anakuambia, bwana mimi nakuja kurekodi lakini sharti la kwanza niimbe na wewe. Kama hivyo basi unajua unaona na mtu anakwambia anataka kuimba na mimi kwa sababu anapenda mziki wangu, na mimi kwa sababu anapenda mziki wangu, mimi sauti ninayo, idea ninazo mpaka kufa zipo.
Huwezi kuacha hela. Kwenye kumbukumbu zako msanii gani amewahi kushirikisha alafu akakufunika?
Kwa hiyo kuimba mtu sio issue. Hapana, mi naona yani mi sijawahi kuprove hilo, sijawahi kukaa chini nikatafakari kwa hilo.
Awe, kuwa wazi tu.
Inaweza ikawa labda ilitokea kwa sababu nyimbo nyingi nimefanya, lakini sijawahi kukaa nikalifikiria hilo.
Ah, hii inaitwa Bengele Bengele, lakini una ngoma nyingine hapa, sio mbaya pia tukatambulisha kwenye muda huu hapa. Hii inaitwa
Nimemuelewa.
Umemwelewa nani wewe? Toto.
Unajua sisi udhaifu wetu ubavu wa kushoto.
Ah, kwa hiyo umemwelewa.
Nimemuelewa sana.
Yupi huyo? Ah?
Unajua sisi wanamuziki tu, sisi kazi yetu kuwakilisha jamii, kile kinachofanyika sisi tunabeba uhalisia kama ni sisi, lakini inaenda kwa mtu wowote ambaye amekuwa na mtu wake ambaye anaona sasa huyu ndo mtu wangu niko naye sasa nimemuelewa.
Uweze ukamtaja?
Ya, unaweza ukawa unarukaruka unarukaruka nafika sehemu unasema hapa sasa nimemuelewa.
Huyo ambaye uko naye sasa hivi umeelewa. Huyo ambaye anaishi kwake ndio umemwelewa.
Na anaishi kwake nani?
Wewe hapo.
Mimi siishi kwa mtu, mimi naishi kwa We hamna, we.
Walisema Nas B anaishi kwa mwanamke. Wewe ni Mario.
Hapana, haiwezi kuwa hivyo hata siku moja tu.
Kwa hiyo wewe umemwelewa mpaka ukaamua uishi kwake tu, umekubali kuwa Mario.
Hapana. Baba mzazi unaharibu.
Ah, siharibu, ni kweli wanazungumza na kwenye Papaso bana hatufichi chochote.
Hamna bwana, mimi nakaa kwangu tu, nakaa kwangu wala sikai kwa totos.
Ukae kwa mwanamke.
Ya, sikai kwa mwanamke. Mtoto wa kiume utakaje kwa mwanamke?
Kwa hiyo kipindi nakaa kwa mwanamke ulikuwa mtu wa kike?
Inategemea na maisha, lakini ni makubaliano. Unajua kuna muda mwingine ni makubaliano, sio unalazimisha kwenda kukaa.
Kwa hiyo mlikubaliana.
Ila kama utakuwa utana na mwanamke wako mtakubaliana bwana, uje mwanamke anakwambia, unajua sasa hivi maisha wanasema ni
Kwa hiyo mlikubaliana.
sasa mzazi unalazimisha.
Toka kwa hiyo.
Kama kawaida.
Vurugu nini za hapa na pale, ukasema hapana, ngoja niondoke tu.
Unarudi kwenye ufalme wa kwako.
Bwana, pole sana. Haya bwana. Lakini ulikuwa umemuelewa mpaka kumwimbia ngoma. Sasa kuna kumuelewa kwa maana mbili. Unaweza kumuelewa labda kwa mabaya au kumuelewa kwa mazuri. Nini ambacho umekieleza hapa kwenye ngoma yako hii hapa?
Kwenye ngoma nimeelezea mrembo, unaweza ukawa umetoka, yani nimeelezea maisha fulani kama ya starehe tu. Umetoka, umefika labda klabu, umefika sehemu yoyote, kwenye hafla, kwenye shughuli mbalimbali, watu wamepata vitu vyao, wanafurahi, wanacheza, umemwona mtoto, umemwelewa.
Okay, msikilizaji, 34 dakika baada ya saa 3 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Huko na Papaso Master himself Dijaro Arungu kwenye Papaso, na tuko mpaka saa 4 kamili za usiku. Unasikiliza Papaso kutoka jijini Dar es Salaam, TBC FM iko hewani muda huu hapa. Aminia sana watu wangu wa Tanga, 89.7 FM, TBC iko vizuri sana kule. Heshima kwa David Mwankenja, Chief David Mwankenja anasema TBC nasikia vizuri sana kule. Haya, Nas B uko na vijana kutoka Ya Baridi Band.
Ya Baridi Band.
Bana, ni aje kwanza?
Bwana fresh.
Nianze na hivi, Ya Baridi Band na kiongozi kweli?
Yeah.
Ya ndio nini?
Yupo kiongozi. Yeah.
Ah, yuko wapi? Nizungumze naye. Hawajaja.
Yupo. Mimi ni kiongozi.
Wewe ni kiongozi.
Yeah.
Kwa wewe ndio president wa Ya Baridi Band au ni mkurugenzi wa Ya Baridi Band?
Kiranja, kiranja.
Mimi naweza kusema ni kiranja.
Kiranja mkuu.
Yeah.
Kwa hiyo kuna of course kuna nini niseme meneja, kuna mkurugenzi.
Ndio. Ndio.
Wewe ni kiranja.
Mimi ni kiranja.
Sijaelewa vizuri. Kwa hiyo kuna rais wa bendi pia.
Tunapozungumzia uongozi ni kugawana majukumu. Na kugawana majukumu ni vipi?
Okay.
Ni kupeana tu mikakati. Bwana wewe utasimamia kwa jambo hili, mimi nitasimamia kwa jambo hili. Kwa hiyo mimi ni kiongozi kama tu kusimamia jambo fulani liende.
Okay.
Unajua mnapokuwa mnajiongoza pasipokuwa na uongozi hamwezi kufika. Lazima mtengeneze nidhamu.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni kiongozi kwa ajili ya kutengeneza nidhamu katika bendi.
Kwa hiyo wewe ni mkuu wa nidhamu.
Yeah. Naweza nikasema hivyo kwa sababu
Kwa hiyo mkuu wa nidhamu kunakuwa na kiongozi hapo yuko juu yake sasa.
sawa.
Jina nani?
Mimi naitwa Organ.
Organ.
Yeah.
Okay, kutoka Yabaridi Band. Lakini mwingine
Kutoka Baridi.
Sabi Boy.
unaitwa?
Sabi.
Bro, zungumza bwana. Hakuna mboko hapa kwenye Papaso leo. Unaitwa nani?
Naitwa Sabi Boy kutoka Baridi Band.
Nani?
Sabi Boy.
Sabi Boy, unazungumza unaogopa kweli kweli. Ya Baridi Band inaundwa na of course mwanzo kwa najua ni wasanii watatu.
Hamna, sina uoga.
Hapa naona mko wawili. Mwingine yuko wapi?
Ya, kama tulivyotangulia kuongea hapo mbele. Yupo, lakini kuna sababu ambazo tumeziweka. Hajaja kwa leo. Tumemsimamisha, kuna vitu fulani ambavyo tumemsimamisha asije. Ila kwa muda wote tunaweza kuwa naye. Yeah.
Nidhamu mbovu au?
Hatuwezi kulizungumzia sana ila tuko naye, ila itakapofika wakati nafikiri tutawatangazia watu nini kitakachokuwa.
Kwani nyewe binafsi mna nidhamu?
Tuna nidhamu. Ndio maana tuko hapa mpaka leo.
Mara ya mwisho kuzungumza na Nasbi aliwazungumzia hewani na Nasbi yuko hapa. Anasema nilimuuliza kuhusu Yabaridi Band. Anasema baba mzazi hawa watoto ni watoto ambao wakiwa na hela wananikimbia, wanaenda sehemu nyingine kurekodi.
Ndio.
Wakiwa hawana hela wanakuja kwangu Pamoja Records. Nasbi huko hapa ulizungumza siku ile kwenye Papaso na watoto wako hapa pia. Hebu tuwekeni wazi hii hapa. Kwa nini mlikimbia Nasbi? Au kwa nini mkiwa na hela mnaenda studio zingine kurekodi?
Labda
Mkiwa hamna hela mnambembeleza jamaa, mnampigia magoti.
mimi nataka kuongea labda Brother Nas tuko naye pamoja. Ni mtu ambaye kwetu sisi tuseme ni mtu ambaye ndio anayetuongoza katika mienendo mizima ya muziki.
Tuende kwenye jibu bro.
Nakuja kwenye jibu. Nakuja kwenye jibu. Sisi tujia kutoka kwenda kurekodi sehemu nyingine Pamoja Record, ila kuna sababu ambayo ilitokea, naomba niweke wazi. Sababu ambayo ilifanya kwamba tutoke, kuna nyimbo moja tu ambayo tumefanya nje ya Pamoja Record. Moja ambayo tulifanyia kwa C9.
Kwa mlipiga hela kipindi hicho akasema hizi hela tumpelekee Nasbi.
Ngoja niweke wazi. Ile nyimbo hatukutoa hata shilingi 10 mfukoni mwetu. Kuna jamaa ambaye alikuwa anatusikia media. Alitusikia nyimbo zetu anazijua. Akasema dogo, mimi najua nyinyi ni wasanii ambao mnaaso. Kuna jamaa yangu ambaye yupo kwa C9 pale. Mimi nitaongea na C9 awasaidie mrekodi nyimbo hii moja. Msitoe hata gharama yenu. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, tulienda kwetu tukarekodi nyimbo moja kwa C9, na baada ya kurekodi ile nyimbo nafikiri tulimpelekea hata Brother Nas. Tukamwambia Brother Nas tumefanya nyimbo kwa C9.
Ndio.
Na akaisikia, akatoa ushauri wake pale kama brother, na baada ya hapo tukatengeneza nyimbo nyingine tena kwake ambayo inaitwa Mora Imerudi.
Bana nimekuwa lakini anazungumza na SB sio mimi, na yuko hapa studio na sijui kwa nini alizungumza vile siku ile na hakuna haja ya kuweza kuelezea, yashapita hayo. Tumeona bendi nyingi zinaporomoka na zipo kabisa, tukianza na ya Moto Band, tumeona Ruby Band pia, Sauti Tam Band na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tutarajia nini kwenye Baridi Band?
Si tunaweza kusema watu watarajie mambo mazuri kwa sababu kama ni kuasu kwenye muziki tayari tushaso muda mrefu.
Ndio.
Na kama tungekuwa kugombana au kuharibu bendi ingekuwa ishakufa kutokana na maisha ambayo si wenyewe tunaishi. Tumeanza sehemu ngumu sana.
Ndio.
Na tunashukuru Mungu tunakoelekea afadhali tunaanza kuona nuru. Kwa tunaweza kusema watu watarajie mambo mazuri kupitia Baridi Band, na sisi ndio tutaziba mapengo yote ya bendi ambazo zimekufa.
Kwa nini unafikiri hizi bendi ambazo zimekufa? Naongelea bendi ambazo of course bendi za kibongo flavor, bongo flavor. Ndio maana nimetaja hiyo ya Sauti Tam Band, nimeongelea Ruby Band, nimeongelea ya Moto Band na kama hivyo.
Ndio. So, Tambendi, Ruby Band ya. Ndio.
Na nyie Yabaridi Band.
Ndio.
Chanzo kubwa cha hizi bendi za kibongo flavor, bongo flavor kwa kufariki ni nini hasa?
Pale kuna vitu vitatu kwanza. Kwanza kuna maslahi. Pili kuna nidhamu. Nidhamu ambayo tunakuja kuijumuisha kwenye mtu yeye anajiona yeye ni zaidi kuliko watu wengine. Ukishajiona wewe ni zaidi kuliko watu wengine ni rahisi sana kuvunja bendi, na ndio vitu ambavyo vinaua sana bendi.
Haya, msikilizaji, 40 dakika zimekwisha ondoka baada ya saa 3 kamili za usiku. Asante kwa mamangu mzazi Agnes Nyolio, yuko pale Rock City Mwanza, Tanzania. Mwite Mama Faraja pia ukipenda, Nyakato National, maeneo ya Mando pale. Big up sana kwake kwa kutegea sikio TBC FM. Hii ni ngoma ya Nas B kutoka Pamoja Records.
Nimekuelewa eh?